Mkuu wa wilaya ya Shinyanga, Jasinta Mboneko, amewakumbusha wazazi na walezi wa watoto kutowabagua watoto wao katika kuwapatia elimu kwa vile wote wana haki sawa ya kusomeshwa na kufikia upeo wa uwezo wao wa kielimu. Akizindua rasmi ugawaji wa vifaa mbalimbali vya shule ikiwemo taulo za kike, vyote vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 2.4 kwa watoto wa kike wenye uhitaji maalum ambavyo vimetolewa na shirika la Red Cross mkoani Shinyanga, mkuu huyo anasema.
Sisi tumesema toka mwaka umeanza, tumekaa na wakuu wa shule wote na walimu wakuu kwamba tunataka kuona katika wilaya yetu ya Shinyanga kwenye halmashauri zote mbili ufaulu unakuwa mkubwa, hakuna kikwazo. Watoto wa kiume na watoto wa kike wote lazima wapewe fursa sawa za kusoma, na watoto wa kike wakipata fursa wanafanya vizuri kuliko watoto wa kiume. Kweli si kweli? Tuwapeleke shule, tuwaache na wenyewe watimize ndoto zao.
Mkuu huyo amesema vifaa ambavyo vimetolewa kwa watoto hao wa kike vitakuwa ni msaada mkubwa kwao na kwamba vitawawezesha kufanya vizuri katika masomo yao.
Hawa watoto wote waliopata vifaa hivi kutoka Red Cross tuwasimamie na tuone mwenendo wao wa masomo na ufaulu wao, kwamba kweli hivi vifaa vimesaidia kuinua elimu yao, ufaulu wao na kuja shuleni kila siku, na hakuna kikwazo kwamba mtoto hana madaftari ameshindwa kwenda shule. Kwa hiyo tuwafuatilie sana hawa watoto, tuhakikishe wanafanya vizuri na tuhakikishe kila siku wanakuja shule.
Meneja wa mradi kutoka shirika la Red Cross mkoa wa Shinyanga, Dismas Kiwale, amesema msaada uliotolewa utawanufaisha watoto wa kike wapatao 8170 katika manispaa ya Shinyanga na halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Tunafurahi leo tumeweza kuwapa vifaa hawa mabinti ambao tunawasapoti. Lengo kubwa ni kusapoti elimu, hawa mabinti waweze kujiamini, lakini lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kujilinda na virusi vya ukimwi na VVU. Tunaamini mtoto wa kike ukimwezesha, maanake umeiwezesha jamii. Tunaungana na serikali ili kuweza kutengeneza viongozi wa baadaye ambao ni wa kike. Sisi kama Red Cross tuko bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba tunaweza tukawawezesha watoto zaidi, ndio wakaweza kuperform kwenye elimu zao ambazo wanaenda kuzisoma. Mradi umelenga kuwasaidia watoto wa Shinyanga MC 727 na Shinyanga DC 7443. Tumewapa pia pedi. Tunaamini kwa watoto wa kike walikuwa wanakosa masomo kwa sababu wakifika kile kipindi chao cha hedhi wanashindwa kwenda shuleni, lakini tumeweza kusaidia pedi ili hata kipindi kile ambacho ni cha hedhi wanaweza kuhudhuria masomo kama watoto wengine, kama watoto wa kiume.
Maofisa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga na manispaa pia wamepata fursa ya kutoa neno la shukrani kwa watu wa Red Cross.
Majina naitwa Mwalimu Christina Bukori, ni afisa elimu Shinyanga vijijini. Napenda kusema kwamba tunaushukuru sana Red Cross kwa msaada wao waliotoa, kwa kuwa wameunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Tunaamini kwamba kwa kupitia hizo uniformu wanafunzi wetu kwanza wataweza kuwa nadhifu. Watakuwa nadhifu, na mwanafunzi akiwa nadhifu anajiamini katika masomo yake, ataweza kucheza na wenzie vizuri, ataweza kuwa jasiri katika kujibu maswali darasani.
Naitwa Mwalimu Neema Mkanga, afisa elimu msingi Shinyanga Manispaa. Niwapongeze Red Cross kwa kuiunga mkono hii serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu wao kama wadau wa elimu wameweza kusaidia katika kuboresha elimu, hasa kwa kuwapatia wanafunzi uniform. Mwanafunzi anapopata uniform anafurahi, anajiamini, anakuwa msafi. Lakini pia watoto wa kike wamepata hizi taulo za kike zitakazowawezesha wao kupata masomo kwa muda wote bila wasiwasi, kwa sababu watakapokuwa katika zile siku zao wataweza kuja shuleni bila kikwazo chochote.
Mimi ni washukuru Red Cross kwa kuwa pamoja na sisi. Tunaona mabadiliko makubwa sana katika halmashauri yetu huko Shinyanga DC. Watoto wengi wamekuwa na hali nzuri ya kufika mashuleni, utoro umepungua, hata changamoto za mimba kwa namna moja au nyingine zinapungua kupitia mradi huu. Watoto wetu wamepata mafunzo mazuri, wanaelewa jinsi ya kujiamini na jinsi ya kuweza kujitunza.
Shukurani kwa shirika la Red Cross pia zimetolewa na wazazi na walezi ambao watoto wao wamekabidhiwa msaada huo.
Wametusaidia kwa kweli, wametuokoa pakubwa sana. Watoto wetu watajitahidi, watasoma vizuri. Tunawashukuru Red Cross.
Kwa jina naitwa Paulina Paulo. Nashukuru sana kwa msaada huu waliotupa watoto wanafunzi wa shule. Umetupa mabegi, sketi, viatu, soksi, madaftari, chupi.
Na pedi.
Kwa jina naitwa Adija Ali. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie cha kuwalipa hatuna. Kuhusu pedi tunashukuru sana kwa sababu sisi wazazi kwa sasa hivi hali tulionayo ni ngumu mno, tulikuwa hatumudu, inabidi saa ingine unatafuta mtu kitambaa unamkatia mtoto wako anajifunga.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.